Leo ni press ya kocha kuzungumza nanyi. Amefika Tanzania tena kwa mara nyingine, lakini safari hii akiwa na timu yetu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo bila kupoteza wakati.
Ni ndugu waandishi wa habari, awali ya yote mimi ni washukuru sana pamoja na ratiba zenu, na mimi Masanja aliniambia nimekuwa na ratiba kidogo ngumu, lakini mmefika kwa wingi. Sisi kama Singida Black Stars tunawashukuru sana kwa niaba ya wenzangu kwa kufika kujumuika nasi hapa, na tuliandaa kama tulivyowatangazia kwamba msimu huu wa 2024-25 tutakuwa na kocha wetu mkuu mpya na leo amewasili kama tulivyotangaza toka jana, na leo tukaona tuwape kwanza wadau wetu namba moja ambao ni waandishi wa habari fursa ya kuongea naye, lakini pia kumtambulisha rasmi kupitia nyinyi kwa Wanasingida na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kikao hiki leo ni cha kocha mkuu, lakini mimi naomba nichukue nafasi hii kuongea maneno mawili tu. La kwanza kabisa, kwa nini Dar es Salaam na sisi ni Wanasingida? Ili tukio na lilikuwa ni ombi la kocha kabisa, alisema nikifika Tanzania.
Good afternoon to all of you. I'm very happy to be here, and honestly, I see some faces that I've already seen a few years ago. So I'm happy to see you again. So that's a good thing. And you know that communication in football is very important. So yes, I'm back in Tanzania in a different club, an ambitious club. That's the most important. I just wanted to tell you that since I left, I have been in South Africa, I have been in Kenya, and when I left Kenya last season, I have decided to stop for 1 year. Because sometimes you have some priorities in life, and I had some offers, but I was not interested by the offers. When the boss called me, and he called me, it's already 2 years that I'm in touch with him, but he keep calling me, and he was insisting. And to be honest, I was seduced by the project of the club. That's why I'm here and now for Singida Black Star, because the boss is ambitious, I am ambitious, the staff is ambitious, and we want Singida Black Star to be a key club in the country. You know, when you are talking in Europe, for example, about Tanzania, people are talking about Simba. Sometimes a little bit about Yanga as well. But now I just would like that in the next years, people could say, okay, in Tanzania there is Simba, Yanga, and Singida Black Stars. That's the target. That's the target. So it's a very interesting project. That's what I'm here. So it's so simple. It's so simple. So now, if you have some question, and I guess that you have, I'm listening and I will answer.
Thank you, head coach.
You are very important regarding that, because a good press in a country can really help the football to grow. That's important. So I will make my job, players will make their job as well. I just hope that you will make your job as well. Thank you, guys. Merci.